Kwangu ndio maana nikakuchagua uishi hapa bana. Ona mambo yenyewe haya. Watoto wazuri kama nyinyi mlioumbika, eh? Unastahili kuishi, ona, unastahili kuishi watu kama sisi wenye pesa, wenye manyumba, magari. Wewe mwenyewe unafarijika, au sio?
Nimefurahi.
Yeah, ndio yenyewe sasa hivi.
Hey! Haijawahi tokea. Yaani miezi 4 mimi nakungojea hapo nipatie pesa yangu ya nyumba. Leo ndio umeamua uje na mwanamke.
Skibo, skibo.
Hii nimekuja kwa sababu yako hii kitu. Nimeleta kwa sababu yako. Hakuna mambo ya giza. Hakuna, usinishike. Usinishike. Hakuna nyumba, hauwezi fanya lolote. Hauwezi kufungua nyumba.
Nini bro?
Nenda zako. Pesa yangu nitakulipa hapo mkwako hapa. Hapa mkwako hapa.
Tuongee.
Nimekuja kwa sababu yako. Hakuna. Nipigie simu tuongee. Sasa tunataka tuongee saizi hapa kwa nini?
Tukae tuongee kama watu wazima.
Babe, unajua mimi sielewi. Mimi
Hakuna, hatuwezi ongea.
Wajua kuna mambo ya corona kama haya, alafu kazi hakuna siku hizi bana.
Unaniambia mimi mambo ya corona, mimi mwenyewe watoto wangu tuwalisha nini kama unaniambia corona saizi? Kwani mimi corona sioni mimi?
Mimi sielewi.
Si ungejenga nyumba yako kama ulikuwa unajua kutoka na corona? Hakuna mambo ya kwa pesa nini bana? Kila siku unalia pesa miezi mimi naona nalia bana. Wewe ufanye kazi ufanye nini hapa Mombasa?
Unanielewa?
Wala nini hapa Mombasa wewe? Wewe wala nini hapa Mombasa ufanye kazi wewe? Upate chakula sasa wewe usongo unashika nyumba za watu bana. Wewe vipi bana? Kwa mstaarabu bana mara nyingine. Pokea simu zangu angalau. Pokea simu zangu basi. Nielezee shida zako nini? Usinyamazia nyumba za nini? Wewe vipi bana? Wewe unafikiria hizi nyumba tumejengewa wewe bana? Hiyo siwezi kubali. Siwezi kubali. Uko na pesa ya kupatia wanawake lakini ya kulipa nyumba hauna.
Ni mambo ya kukaa na kuongea. Ni mambo ya kukaa na kuongea.
Kama nikukaa na kuongea nilivyokupigia simu mbona haukushika? Mbona haukushika?
Ah, simu
Unalenga simu yangu. Wewe unalenga simu yangu na unajua unaishi nyumba yako.
hata wewe jua kama kuna hujui kama kuna shida za kelele kelele mambo nini?
Shida za kelele, muda gani shida za kelele ziko ndugu yangu wewe? Wewe nao unatembea na watu kama hawa. Watu ambao hawana kitu, nyumba yenyewe hajalipa. Nyumba yenyewe hajalipa huyu miezi 4. Hajalipa huyu. Simuone hivi hajalipa huyu.
Unajua kunishangaza.
Hajalipa huyu dada wewe.
Unajua unanishangaza. Wewe umeniambiaje?
Aibu ngapi vipi si ungelipa kama unataka aibu bana?
Wewe umeniambiaje?
Wewe si ungelipa hapa?
Umeniambia nyumba ya kwako.
Hiyo si shida hiyo.
Ah.
Umeniambia nyumba ya kwako.
Usinitie pressure mimi bana.
Magari, kumbe ni kwako.
Mimi sijajengea nini hizi nyumba.
Usijaribu kunishika ujue. Wewe nyumba ya kwako wewe. Kumbe hata miezi 4 hujalipa nyumba. Miezi 4.
Pesa yangu leo naitaka. Pesa yangu naitaka.
Yaani kumbe mwanamume na suruali. Yaani kupata mkanda wote kanunua. Je, mimi utaniweza?
Wachana na hawa wanaume, wachana na hawa wanaume, watakutia pressure bure hawa. Wachana na hawa wanaume. Mimi niko na nyumba nyingi sana bana. Niko na, usinishike mkono wangu. Usinishike mkono wangu wewe. Wewe toa pesa yangu bana. Hao wanaume watakutia pressure bana.
Yaani mwanamume muongo kabisa.
Mimi niko na nyumba nyingi sana. Nitakupatia nyumba moja ukitaka.
Hivi ulikuwa unafikiria ukiniambia nitafaidika nini? Nitafaidika nini mwanaume kupenda nimekupenda hivyo hivyo.
Mtoto mzuri kama huyu bana, wewe mwenyewe hujalipa nyumba. Hebu mwambie.
Lakini kwa amenidanganya.
Mwambie bana.
Ovyo.
Ah, ovyo tena sana huyu. Bro, vipi nini bana? Wewe nipe pesa yangu bana. Wewe vipi bana? Miezi 4 hujalipa nyumba, wewe unatarajia mimi nile nini?
Tukae tu chini tuongee.
Mbona hujakufa miezi 4? Wewe zako za kula achana na wanaume bana.
Wewe waelewa vipi sikia bro.
Achana na wanaume hao.
Corona ya.
Mimi pesa iko bana. Mimi nitakupatia pesa.
Hakuna kazi siku hizi bana.
Ukitaka uko na nyumba wewe?
Babe, hata wewe pia una
Tena mimi sio babi wako. Mimi sio babi wako kuanzia sasa hivi sio babi wako. Maana mwongo mimi, mwanamume mwongo mimi asifagilii. Unaambia nyumba yako kumbe kunitisha. Tena miezi 4 hujalipa nyumba. Aka.
Usinitibue roho bana. Mimi mwenyewe na pesa zangu. Twende nikakupatie nyumba huko. Wewe baki tu.
Jésù.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
Fúnkẹ́. Fúnkẹ́.
Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́.
Jesus is
Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn.
Fúnkẹ́. Fúnkẹ́.
Ibi sápá máa gbà ó kò yé nìyàn.
Omosh.
Ah, vipi bro? Kuna nini mwanangu? Mbona umesononeka hivi?
Mazee nafungiwa nyumba miezi 4 mazee sijalipa.
Eh.
Si unajua mambo ya corona haya mazee, kazi ndio hizo bana.
Mambo gani haya bro?
Sasa nilikuwa naomba ngaa hata kama miezi 2 unisaidie tu nilipe bana.
Mazee, si ulipe nyumba tu.
Sina doo mazee, ndio maana nakwambia yani nisave hata kama
Eh, venye unaona hiyo hali mazee, venye mimi pia niko nyumbani sasa hiyo sina kitu sasa. Na juzi hapo ulikuwa na pesa, si ulipe nyumba kama uko na pesa bana.
bro vipi? Naomba mazee unisave hata kama mwezi mmoja. At least nitatoa zile kidogo
Kwani ndo amefunga ameenda ama?
Ninajituma mazee aibu kwanza nakuja na demu wangu.
Wewe ongea naye, wewe ongea naye.
Mazee nakuja na demu wangu hapa mazee yani.
Jamaa ndo juzi amekula beti hapa bana, nalipi nyumba huyo.
Si hivyo mazee cheki.
Sasa official yote wanavaa hiyo alafu na nini?
Kazi ni akipata pesa ni kukula tu na mademu mazee.
Mazee msevu mazee. Mwanangu hali yako hali yangu mwanangu. Hakuna lolote mwanangu.
Kalipe nyumba bana, lipa nyumba.
Lipa nyumba mwanangu kama daiwa, chukua mademu.
Usiwe eti ukipata pesa unakula na mademu bana.
Chukua mademu tena unaringaringa nao, lipa nyumba.
Oya twendeni.
Pambana na hali yako.